Mbunge wa Starehe Charles Njagua huenda akalala korokoroni usiku wa leo baada ya kukamatwa na maafisa wa upelelezi jijini Nairobi. Polisi wamelazimika kutumia vitoa machozi kufukuza baadhi ya wafuasi wake waliokuwa wakitatiza shughuli za kukamatwa kwake.
Shughuli za mbunge wa Starehe Charles Njagua za kukagua miradi katika eneo la Ngara hapa jijini Nairobi zilitibuka ghafla.
Tufikie kwa ofisi, tufikie kwa ofisi uonane na
Zaidi ya majasusi 6 walimfumania na kutaka kumkamata papo hapo.
Officers wamenifuata hapa kwa barabara, wakaniambia tunatakikana huko Nairobi area, na mimi hakuna makosa nimefanya. Mimi nilikuwa na launch mradi ya barabara. Kama soko ni ya wananchi, ni wananchi. Kwa hivyo mimi sioni kwa nini naulizwa, na mimi nilisema tu, hata president alisema soko inafaa kuendea hawkers. Kwa hivyo mimi kusema soko ni ya hawkers, mimi sioni ni makosa gani nimefanya.
Njagua alihitajika kuingia ndani ya gari la majasusi hao, lakini wafuasi wake wakadinda. Mwishowe alitumia gari lake akifuatwa na majasusi kuelekea katika makao makuu ya polisi jijini Nairobi. Saa chache baadaye wafuasi wake walikusanyika na kupiga kambi hapo wakitaka aachiliwe. Kisha ghafla kukazuka mbio za miguu yangu niponye baada ya polisi kuchoshwa na kelele zao. Mbunge huyo bado anazuiliwa na polisi kwa madai ya uchochezi.
We had a confrontation between some members of the public and the police at Mwariro Market, which is located in Starehe constituency, whereby the area member of parliament and led some rowdy people purporting to take over the market.
Hivi majuzi Njagua amekuwa mstari wa mbele kupigania haki za wachuuzi kupata nafasi za kufanyia biashara katika soko jipya la Mwariro, akidai kuwa kuna njama ya kutenga wachuuzi halisi wa soko hilo. Vincent Oduor, NTV.